Ahadi tuliyoitoa siku ya Mei Mosi juu ya kurekebisha mishahara ya wafanyakazi wa umma. Ahadi yetu tumeitimiza kwa kufanya marekebisho katika mishahara ya watumishi wa umma. Najua kumetokea changamoto ambazo tulizitegemea, kwa sababu unapofanya marekebisho kwa serikali nzima lazima kutakuwa kuna changamoto. Lakini tulisema kwamba tungependa wafanyakazi wote ambao wamehisi kwa njia moja au nyingine hawajapata stahili zao walizotakiwa kupata, walete maoni yao au malalamiko yao ili yaweze kufanyiwa kazi. Kazi hiyo imeanza mwezi uliofuata na kazi hiyo ni endelevu. Bado matatizo hayajaisha kabisa, lakini niseme kwa sehemu kubwa watu wameweza kupata stahili zao mpya, na wale wachache ambao hawajakamilisha basi kazi inaendelea. Idara Kuu ya Utumishi inaendelea kufanya kazi hiyo ili tuweze kuhakikisha kila mtu anapata stahili zake. Sasa unapokuwa umepata haki lazima uwajibike na wajibu uweze kupatikana. Leo nataka niseme kwamba serikali kwa upande wake imejitahidi kutimiza ahadi yake. Kwa hivyo nawataka watumishi wa umma wote nao watekeleze wajibu wao. Na hii maana yake ni kwamba sasa zile ziara za kushtukiza katika taasisi mbalimbali za umma nategemea au napanga kuzianza sasa. Ningependa wananchi watupe maoni yao, ni wapi wanaona kuna kasoro, ili ituwezeshe kupanga ziara hizo za kushtukiza. Lengo langu ni kurudisha nidhamu katika utumishi wa umma. Lengo langu ni kuhakikisha kila mtumishi wa umma anawajibika ipasavyo.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.